Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Amiri al-Mu'minin Abi Hafs. Anasema al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullah ta'ala, hadithi ya kwanza, an Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala. Umar ibn al-Khattab ni Amiri al-Mu'minin kama alivyomuita al-Imam an-Nawawi, anaitwa al-Faruq, ni wa pili katika makhalifa waongofu. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza al-Adawi al-Qurashi, ni miongoni mwa wanawazuoni wa masahaba, miongoni mwa masahaba wenye zuhdi. Alizaliwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 13. Kuslimu kwake Umar kumeleta izza kwa Waislamu, mpaka akasema Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu, lamma aslama Umar, aliposlimu Umar ibn al-Khattab, dhahara al-Islam, Uislamu ukapata nguvu. Wadu'iya ilayhi alaniya, na ukatangazwa hadharani. Wajalasna haula albayti hilaqa, na tukawa tunakaa pembezoni mwa al-Kaaba tukiwa miduara. Watufna bilbait, na tuliweza kufanya tawafu katika al-Kaaba, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud, ma kunna naqdiru, hatukuwa tukiweza sisi, an nusalli inda al-Kaaba, kuswali kwenye Kaaba, hata aslama Umar, mpaka pale aliposlimu Umar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alieneza wigo wa miji ya Uislamu, kwa maana miji mingi iliingia katika Uislamu zama za Umar ibn al-Khattab. Yeye ndiye aliyeifungua Sham, yeye ndiye aliyeikomboa Iraqi, yeye ndiye aliyeikomboa Persia, Fursi, yeye ndiye aliyeikomboa Misri na miji mingineyo. Alifariki Umar ibn al-Khattab mwaka wa 23 Hijria. Rejea taarifu ya Umar kwenye kitabu Siyar A'lam an-Nubala, rejea kitabu Usdul Ghaba, rejea kitabu Tarikhu al-Khulafa.